Vile vile tumekuwa na kikao na watu wa Wizara ya Fedha kwa maana ya TRA, tumekuwa na kikao na watu wa Wizara ya Viwanda na Biashara kwa maana ya FCC na wote ambao ni players katika swala la zao la tumbaku. Ni vizuri kujua kwamba tumbaku inatokea kwa mkulima, lakini kuna off-taker naendelea. Kwa hiyo tumejadili issues ambazo zimekuwa zikiwahusu na matatizo yanayowakabili. Mojawapo tumekubaliana mambo ya msingi makubwa. Tumekubaliana swala la tarehe 12 Alhamis, Council ya Tobacco inakutana na wanunuzi tena kwa ajili ya kuhakikisha wanachukua zile, kuna tani 10,000, kuna kilo milioni 12 ambayo iko mikononi mwa wakulima bado haijanunuliwa. Kwa hiyo hii tumefikia mwafaka. Tumefikia mwafaka watajadili swala la msimu ujao, kuangalia uwezekano wa kuongeza contract ili kuongeza kiwango cha uzalishaji na waweze kununua zaidi. Lakini kulikuwa kuna mambo ya msingi ambayo yameifanya sekta hii kuendelea kuingia kwenye matatizo. Jambo la kwanza ambalo limekuwepo lilikuwa swala la VAT returns, ambalo hizi kampuni zimekuwa na matatizo kwa muda, zimekuwa na claim zao kwa muda, lakini kumekuwa kuna kesi zilizokuwa zimefunguliwa dhidi ya makampuni yote karibu na FCC, na hichi ni kikao cha pili. Kwa hiyo tumefikia mwafaka katika hizi ishu kubwa mbili kama ifuatavyo. Kwanza, kampuni zote zinakutana ndani ya siku 7 na FCC ili kuweza kuwithdraw na kutoa kesi zote zilizoko na kukaa mezani kuyamaliza haya mambo, kwa sababu fines walizokuwa wamepigwa makampuni haya ni zaidi ya trilioni 10. Ni jambo ambalo haliingii kwenye ubongo wa binadamu kwamba unampiga faini mtu trilioni 10, mnunuzi anaenda kununua mazao ya mkulima. Kwa hiyo tumekubaliana, na namshukuru sana Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Innocent Bashungwa amekubaliana na wazo letu. Kwa hiyo tumekubaliana ndani ya siku 7 wanakutana makampuni yote manne na FCC kwa ajili ya ku withdraw hizi kesi na kufikia settlement amicable ambayo itakuwa ni win-win situation kwa pande zote. Namshukuru sana Commissioner General wa TRA. Swala la VAT tumefikia mwafaka na tumekubaliana kwamba kampuni hizi nne na TRA ndani ya siku 90 swala la VAT refund litakuwa limekwisha. Tunapohesabu siku 90 maana yake ni kuanzia kesho. Tunahesabu siku 90. Baada ya hapo hili jambo lio limekwisha, ili wao waendelee kufanya biashara yao, waweze kuendelea kununua mazao ya wakulima. Tumekutana na vyama vya ushirika na vyama vya wakulima na wenyewe wameeleza matatizo yao. Tumetengeneza roadmap. Mwezi wa 10 tutaandaa kikao kikubwa ambacho kitajadili roadmap ya uhakika ya miaka 3, 4, 5 juu ya sekta ya tumbaku, kwa sababu hatuwezi kuwa na mabadiliko ya kila siku ambayo yanadisturb uzalishaji. Tunaathiri mkulima.
Kasui, mwenyekiti bodi ya tumbaku Tanzania. Kutokana na maazimio ya kikao cha leo, ni faraja kwa serikali na kwa wakulima kwa ujumla. Nitumie fursa hii kuwaomba sana wakulima wenzangu, tuzingatie kanuni na tuheshimu mikataba tunayowekeana. Naamini kikao cha tarehe 12 kitatoa ufumbuzi wa ile tumbaku iliyosalia, nini kinafanyika juu yake, hasa kwa lengo la wakulima ni kununua. Kwa hiyo ajenda kuu ambazo tumekubaliana leo ni mbili tu kwenye kikao kijacho. Moja ni kununua tumbaku hii iliyoko sasa kwenye magodauni na walionayo wakulima, lakini ajenda ya pili ni kuongeza makisio ya uzalishaji kwa msimu ujao. Naamini kwa hatua tuliyoanza na tuliyofikia kwa leo itakuwa faraja kubwa kwa wakulima kwa msimu ujao.